Episode ya 8 na ya mwisho kabisa recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe unaweza kufanya hivyo mapema, lakini kama bado hujatazama sehemu ya 7 basi unaweza kugusa hiyo kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kumbushe wewe ambaye unatamani kutangaza biashara yako, ni vyema ukanitafuta katika series mpya tutakayokwenda kuanza. Basi huenda tutaanza na biashara yako na naamini kabisa itakwenda kuwa na matokeo makubwa sana katika biashara yako. Nikumbushe tu kwamba mteja wako anaitazama tamthilia hii. Tulipokuwa tumeishia katika episode iliyopita ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Taiwan wa kweli akiwa katika maeneo ambayo yule bibi muuza vijiko alikuwa akishinda. Baada tu ya bidada Jui kuweza kujua ukweli kwamba mtu anayehusika katika mauaji ya baba yake ni yule mwamba mwingine kabisa, mtoto wa mama wa kambo, basi moja kwa moja akaenda kurudisha urafiki wake kwa mwamba Taiwan wa fake huyu. Bimbadilisha hatima na roho yake mbaya. Si akamuuzia Taiwan original kile kijiko cha kubadilisha hatima, kana kwamba vile hajui kwamba mwamba alikuwa amembadilishia hatima yeye mwenyewe. Jamaa alipofika nyumbani tu akawa anakitazama kile kijiko na huku kimoyomoyo akajisemea kwamba nitakwenda kula chakula katika ile familia ya kitajiri. Taiwan fake baada ya kushinda ile kesi moja kwa moja amejikuta tu kwamba amekuwa na nafasi kubwa sana. Kumbuka kwamba yeye ni shareholder mkubwa sana katika hii kampuni na ameanza kusimamia vikao ndani ya hii kampuni. Taiwan original baada ya kugundua kwamba siku za hivi karibuni atakwenda kuwa tajiri mkubwa, basi akarudi moja kwa moja kwa bidada Jui na hapa akamwambia kwamba tutaendelea kubakia marafiki, lakini mimi maisha yangu yatakwenda kubadilika soon as possible. Ndani ya chumba cha Eugene, basi leo kuna mtu alikuwa akipekua pekua huku ndani, na kwa bahati nzuri sana akaweza kubahatika kuziona picha za bidada Eugene akiwa na baba yake mzazi. Na kitu ambacho kibaki kinamshangaza ni kwamba baba yake mzazi na bidada Eugene alikuwaga ni mlemavu. Hapa mwamba akaanza kushtuka na kuona kwamba ni kama kuna kitu ambacho kiko tofauti kidogo. Ina maana mkurugenzi huyu mtoto alimtoa kwenye kituo cha watoto yatima au alimtolea wapi? Dakika si nyingi bidada Eugene akawa anaingia katika chumba hicho akiwa na huzuni sana. Mwamba akawa anamfariji fariji kidogo akawa ametulia. Taiwan original siku ya leo akatimba kwa mwamba Taiwan fake na kumwambia kwamba naelewa kwa nini kile kijiko kinawezaje kufanya kazi na najua namna gani nitakwenda kukitumia. Jambo hili likamshtusha sana huyu Taiwan fake. Mwamba maneno mazito yale akawa amemsukuma moja kwa moja kuelekea mpaka maeneo ya kanisani ambako kule bidada Jui alisemaga kwamba pindi ninapokuwa na mawazo basi napenda sana kuja kanisani na kumwomba Mungu. Lakini akiwa katikati ya maombi bidada Jui akawa amejitokeza kama vile vampire fulani hivi. Mwamba akawa ameogopa kweli kweli, kumbe alikuwa akimfanyia masiala na mwisho wa siku akawa amefika mpaka katika maeneo ya nyumbani. Hasa bidada Jui akabaki anashangaa ni kwa nini mwamba alielekea kanisani ikiwa yeye alimletaga kanisani yule mpenzi wake ambaye anafahamika kama Lee, ila huyu hakumletaga kanisani, imekuwaje huyu ameweza kufika hapa katika kanisa? Na akamwambia kabisa kwamba mwamba Lee niliyekuwa nikimpenda kabla nahisi kabisa simpendi, na nahisi kabisa zile tabia za Lee zote ndio unazo wewe. Sijui nisemeje ambacho kiko ndani ya moyo wangu, ila ni kwamba basi tu nimejikuta tu kwamba nakufananisha sana na Lee ambaye nilikuwa nikimpenda siku za hivi karibuni, japokuwa mimi na wewe tuliweza kuachana. Baba yake na mwamba Taiwan moja kwa moja leo alikuwa akimpatia mtu mmoja kazi na kumwambia kwamba anahitaji amcholee kitu fulani kizuri sana, lakini huyu mchoraji kadri alivyozidi kuchora akajikuta kwamba ule mchoro anaukosea sana, yani hawezi kuchora kama vile alivyoweza kuelekezwa. Mwamba Taiwan ili kuweka ulinzi katika nyumba yake moja kwa moja akasema kwamba sihitaji mgeni wowote yule aweze kuingia ndani ya nyumba pasipo kibali maalum kutokea kwangu, na hasa kuandaliwa chakula. Hicho kitu nisingekitaka kabisa. Na ili kuondoa utata, moja kwa moja akanyosha na kusema kwamba hasa yule mgeni anayefahamika kama Lee, akiwa anamaanisha kwamba Taiwan original. Lakini kumbe wakati anayazungumza hayo, moja kwa moja mwamba alikuwa tayari ameshamkaribisha chakula na alikuwa akimsubiria huyu Taiwan fake na kwamba aweze kushiriki chakula pamoja. Wakamfuatia mwamba wafanyakazi hao na kumwambia kwamba unatakiwa kuondoka katika hii nyumba haraka sana, huhitajiki kabisa. Leo mwamba Taiwan moja kwa moja akawa ametimba kwa bidada Jui na hapa akawa anamrudishia simu aliyokuwa ameichukua kipindi kile wako darasani, na akamwambia kwamba nimeanza kuhisi kwamba yule mwamba Lee anakupenda sana sasa hivi, yani ndio anakupenda, unatakiwa kumpenda nawe pia, simu yako hii hapa. Yani unajua kabisa kwamba huyu mwanamke anakupenda, ila sasa unamuongelea maneno fulani kana kwamba anatakiwa kumpenda mtu mwingine. Kitu hichi kimemkela sana bidada na kuanza kuondoka katika eneo hilo. Lakini mwamba bado akamfuata na kumwambia kwamba usiendelee kutabasamu ukiwa na huzuni ya ndani kwa ndani, unatakiwa kuiondoa huzuni yako ili uweze kutabasamu na tabasamu lako alithia. Akiwa anapanda lift anaelekea juu kabisa, akabaki anashangaa, mbona haya maneno ni kama niliwahi kuambiwa na yule mwamba Lee, inakuwaje kwaje ni kila kitu ambacho Lee alikuwa akinifanyia ndicho anachonifanyia huyu Taiwan. Taiwan original ndani ya mjumba wa kitajiri hakutaka kabisa kutoka. Wafanyakazi walijitahidi kadri wawezavyo, akasema kwamba nitakula chakula katika nyumba hii na sitoweza kula sehemu nyingine yeyote. Wakati huo huo ghafla tu akawa ameingia yule mzee ambaye ni baba mwenye nyumba hapa ndani, akawa anamwambia kwamba huyu jamaa tunajaribu kumfukuza hapa ndani lakini anaendelea kubakia hapa. Yule mzee akamwambia kwamba ina maana majukumu yako yameweza kushinda au? Sasa wafanyakazi wakaambiwa kwamba haraka sana mumtoe huyo mtoto wa kimaskini asikae kabisa hapo sebleni. Mzee akawa ameondoka zake. Lakini wakati huo huo mwamba akawa amepokea simu kwamba Lee amefika hapa nyumbani na hataki kabisa kuondoka, amesema ataendelea kula chakula hapa hapa. Mwamba Taiwan fake moja kwa moja akatimba kule nyumbani kwao alikokuwa ametokea na kwenda kushangaa sana. Akaja kuuliza nini ambacho kinaendelea huko, lakini alipofika tu katika eneo hilo alikuja kushangaa kuona kwamba kile chakula alichokuwa kikipenda sana mamake ndio alikuwa amekiandaa. Lakini kabla mwamba Taiwan kula chakula katika familia hii, yule Taiwan original akawa ametimba katika maeneo haya. Jamaa hakutaka kuzungumza kitu chochote kile, akawa ameondoka zake. Alafu kinafiki fulani hivi akamwambia kwamba nakukaribisha kupata msosi nyumbani kwangu, karibu sana sana sana, uwe huru mwamba. Dada Jui leo akiwa katika ofisi yake anafanya kazi, ghafla tu akawa amepokea simu ikimwambia kwamba yule mwanamke aliyekuwa amekuibia begi ameshaweza kukamatwa. Lakini bidada alipoweza kutembea na kuelekea huko kwenye begi, akaja kugundua kwamba pesa zote zimeweza kutolewa. Lakini mwanamama akasema kwamba Mimi ni mtu tu ambaye nalandalanda mitaani, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuchukua hatima ya maisha yangu na kuniacha mimi niendelee kutapatapa katika mitaa na hangaika namna hii, ni kwa sababu tu ya kijiko cha kuchukua hatima kimenibadilisha maisha ya kitajiri mpaka umaskini. Hasa hapa bidada kila siku anasikia masuala ya vijiko vijiko vijiko, akaanza kuona kwamba hii issue isije ikawa ina userious mkubwa, kwa sababu mambo ya vijiko yanazungumziwa muda mwingi, ikabidi kuanza kufanya upelelezi. Leo Taiwan Feki akawa amemwalika Taiwan Original katika nyumba yao, lengo aweze kupata msosi, lakini kwa bahati mbaya akamwambia kwamba unajua matokeo ya kuweza kulia chakula hicho kijiko cha dhahabu? Akamwambia sawa, kama unajua matokeo basi unaweza ukaendelea kula. Lakini jamaa akawa anakumbuka kwamba aliweza kumbadilishia kijiko na kumwekea kijiko feki. Jamaa akataka kuanza kupiga sasa msosi, na sharti ya kutumia kijiko hiki unatakiwa kula mara ya tatu, yani ule mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kisha kula tu vijiko vitatu mbele ya mtu ambaye unataka hatima yako ibadilike naye, basi moja kwa moja inabadilika. Mwamba akaibuka na kusema kwamba sitowahi kula chakula katika familia ya kitajiri, nina familia yangu maskini, natakiwa nikaishi na familia yangu, siwezi nikawatelekeza wazazi wangu na kuacha mbali eti kwa sababu ya utajiri. Akawa anaondoka zake. Ijapokuwa kijiko alichokuwa amewekewa ni feki, hata kama angekula mara ya tatu bado kisingeletea matokeo, lakini hii kitu ikawa imemuingia sana Mwamba Taiwan feki, kwa sababu akaanza kuhisi kwamba mwenzake ameweza kukataa utajiri kwa kuweza tu kuilinda familia yake. Yale maneno kwa Mwamba Taiwan yalikuwa ni kama msumari ulioingia ndani ya moyo wake. Akatimba katika maeneo ya baa, akanywa sana pombe siku hiyo, lakini bidada Eugene akawa ametimba katika maeneo hayo, na moja kwa moja ili kumtia moyo Mwamba akaanza kumpiga makisi. Hakuishia kukisi tu, na moja kwa moja akatimba mpaka chumbani, na hapa kinachongojewa ni mipinduano. Kabla ya kufanyika kitu chochote kile, Mwamba Taiwan akaanza kushtuka kwamba kile anachokifanya hakikuwa sawa, kwa sababu yeye anampenda bidada Jui. Bidada Jui anatembea mitaani, lakini mawazo yake yote tu anawaza kuhusiana na hicho kijiko cha kubadilisha hatima, kwa sababu anazidi kukisikia kila siku na anawaza imekuwaje kwaje hichi kijiko. Mwamba akiwa ametoka kulewa bana, anaendelea kutembea tembea mitaani, akakutana na bidada, na hapa moja kwa moja bidada akamwambia kwamba hivi wewe ndiye Mwamba Lee, mtu ninayempenda, na inaonekana kabisa kwamba uliweza kubadilisha hatima yako, si ndio? Lakini Mwamba akakataa na kusema kwamba yeye ni Taiwan, akawa anaondoka zake. Bidada akawa amebakia tu pale pale. Sini inakuja kutuonesha yule mtu aliyekuwa ameambiwa achole mchoro fulani na bosi mkuu, kwa maana ya babake na Mwamba Taiwan. Mwamba Lee leo ilikuwa ndio siku yake ya kuzaliwa, na ukumbuke kwamba anaishi katika mjumba huu wa kitajiri. Basi bana, wakawa wanamletea zawadi, na siku kama hii ya kuzaliwa ukikutana na wazazi wako original, basi hatima inaweza ikabadilika, yani ukajikuta umerudi katika asili yako ile ile. Haraka sana Mwamba Taiwan fake ikabidi kwanza kumtoa huyu Taiwan original, kwani asikutane kabisa na wazazi wake. Lakini hawakuishia hapo tu, bali hata baba yake na Mwamba yule Lee wa kweli kabisa akawa ametokea katika maeneo hayo. Lengo ni kuja katika birthday ya huyu mtoto wa kitajiri. Ile hawajakaa vizuri tu, babake na Mwamba Lee akazungumza maneno yaliyoyastajabisha sana watu wote hapa. Akamuita Lee mwanae yule kabisa mtoto wa kitajiri na kumwambia kwamba Lee mwana. Mambo ghafla bin vu yakawa yamebadilika. Ghafla tu Taiwan fake akajikuta eti yeye anaitwa Lee, na huyu Taiwan original akajikuta jina lake limerudi kama kawaida. Sekunde hizi za kushangaa shangaa, Mwamba akabidi kubadilisha simu haraka sana, na kisha baada ya hapo akaanza kukimbia katika mitaa huku akielekea kwa yule bibi ambaye anauza vijiko vya dhahabu, akitaka kupatiwa kijiko lengo aweze kurudi ili aweze kumalizia baadhi ya mambo yake. Ili anafika tu kwa yule bibi, anagundua kwamba yule bibi alishahama kitambo kirefu, hayupo kwa sasa. Jamaa akavunjika sana moyo, lakini bidada alipokuwa akitembea tembea katika mitaa, bahati nzuri tu akawa amekutana na yule babake Mwamba Lee. Lakini alipokuwa akiingia ndani sasa, bahati mbaya ni kwamba huyu mzee ile password anazoziingiza huku katika mlango zinafanania sana na zile password ambazo Mwamba Taiwan alikuwa akiziingiza katika sefu yake katika ile jumba la kitajiri. Akaanza kupata mashaka kwamba lazima yule jamaa huenda alibadilisha hatima, inaonekana yule jamaa ametokea katika familia hii na yule ndio Lee ninayempenda. Ikabidi kuuliza kuhusiana na password, lakini mzee akamwambia kwamba password ya eneo hili ni birthday ya kuzaliwa mwanangu wa kiume, kwa maana ya Lee. Password yake ukirudisha kinyume, basi ndio password ya kuweza kuingilia hapa ndani. Ah, okay. Hasa bibi Sunjing hajui kabisa kwamba Mwamba ameshabadilishana hatima. Akiwa hapa ndani akashangaa kumuona kwamba yule Taiwan amefika na kumlamba kibao, kisha akamwambia kwamba kwa nini uniandae mpaka kufikia hatua ile afu unitelekeze tu pasipo kumaliza kazi yako. Mwamba akawa anashangaa, yani mimi nilikuwa nataka nifanye mapenzi na dadangu, inakaje kaje hii kitu? Akabidi kuanza kushangaa shangaa. Sasa bidada Eugene akaanza kushangaa shangaa naye pia. Hii kitu au jamaa mbadilisha hatima. Baada ya bidada kufika mwafaka na kugundua kwamba Mwamba ameshabadilisha hatima, akabidi kumpigia simu jamaa akiwa anapata chakula pale ndani, akawa ametoka, lakini akawa anampongeza akamwambia kwamba hongera sana kwa sababu umerudi katika familia yako ya kimaskini mwenye takataka. Mwamba akasema hapana, mimi sikuwa na mpango wa kuweza kubadilisha hatima, lakini imetokea ni bahati mbaya tu kwa sababu siku ya birthday imetokea tu hivyo, wameweza kukutana wazazi wote na mimi nimeweza kukutana na wazazi wangu, kitu ambacho kimebadilisha hatima sawa sawa na vile masharti ya kijiko yalivyo. Hasa bidada Jui baada ya kukimbia kwa muda mrefu akatimba mpaka katika maeneo haya ya kampuni, lengo aweze kukutana na Mwamba Taiwan. Lakini hapa alipoweza kufika tu akakutana na bidada Eugene akamwambia kwamba hivi wewe umekujaje hapa wakati mimi naongea na simu? Sasa bidada akawa na hasira yake baada ya kumuona bidada Jui. Lakini bidada Jui akasema kwamba nimekuja hapa ili kumpatia birthday yake Mwamba Taiwan. Kumbuka kwamba bidada tayari ameshakwisha kujua ukweli kwamba Taiwan ndio Mwamba Lee ambaye alikuwa akimpenda sana na alikuwa amejificha kwa muda mrefu. Siku ya leo atakwenda kumwambia ukweli. Nikukumbushe tu kwamba ubakie na mimi katika episode inayofuatia. Kumbuka kwamba nilikuwa nimepanga kwamba hii episode iwe ya mwisho, lakini tamthilia hii bado ni ndefu. Kwa hiyo tumebakiza episode kama mbili Mbele ili tuweze kuimaliza. Lakini nakukumbusha tu kwamba tutakapokuwa tunaingia katika tamthilia mpya, basi una nafasi ya kuweka tangazo lako la kibiashara. Unaweza ukanitafuta kupitia nambari ya simu ya WhatsApp na moja kwa moja utapatiwa ofa ya kutangaziwa tamthilia nzima itakapokuwa imeanza kwa kipindi cha mwezi mmoja. Utakwenda kutangaza biashara yako. Ni ofa kubwa iliyoje! Basi ni vyema ukaja inbox ili kuweza kupata utaratibu mzima wa kuweza kutangaza biashara yako. Tukutane katika episode mbili zilizoweza kubakia. Kumbuka kwamba bado tamthilia ni ndefu sana, lakini kwa wewe ambaye unatamani kuiona tamthilia hii iliyoweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, basi unaweza ukanicheki moja kwa moja kwa mtonyo wa shilingi 2000 tunakwenda kutumia moja mpaka.